Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Bleach ya Pacome mwanangu ni gharama.
Bleach ya Pacome?
Ni gharama vibaya mno. Unajua ile bleach nimeiulizia mwanangu. Oya mwanangu, bleach ya Pacome shilingi ngapi? Pacome Day ninge na bleach.
Kwa hiyo Mchome unataka kupiga bleach?
Ni nataka nipige bleach mwanangu. Yaani kama ningepata mfadhili. Nikipata mfadhili.
Wananchi wana
Wananchi sikilizeni, yaani kama mkiamua mimi nipake bleach, yani akatokea mfadhili akasema mimi nimeulizia ile bleach bwana. Kwa nywele zangu ameniambia ila ndefu kidogo, ameniambia 60,000.
60,000. Kumbe Pacome mtu.
Pacome mtu akaambia naye sikilize, ile bleach kwa nywele zako 60,000 na hizo ni saluni za mtaani.
Sasa tukupake hata chokaa.
Umeelewa? Sasa leo iliniuma vibaya mno. Yaani kama wananchi wangeamua wafanye mambo mimi niweke bleach bwana ingependeza sana. Sure.
Unaweka bleach unaenda na jezi ipi? Mnyama au mwananchi?
Yani mimi hii jezi hata waniue siwezi kuivua. Wanangu mimi nanunua jezi kwa hela ambayo naipata kwa shida vibaya mno. Yaani hela mimi nanunua jezi na kaa foleni. Mimi nanuaga jezi siku ya kwanza zinapotoka, kwa kuna foleni. Nakaa foleni masaa mawili lisali moja na nusu. Naitafuta hii jezi, nimeipata afu niambie ivue. We labda umlete mchana, hata umlete mganga anivue.
Kwenye timu yao wakasema hatutaki sasa wewe Mchome kuweza kuvaa vitu vya nembo yetu Simba kama Simba.
Hamna mtu mwenye timu yake, ile timu si ya wanachama na mashabiki. Sasa kuna shabiki ambaye akanipangia mechi ya kufanya.
Sasa unaweza ukapigwa kadi nyekundu.
Na nani? Wewe unaona timu gani duniani nasema tumtaki ushabiki? Haipo. Kwa mwanangu bana, kuelekea Pacome Day itakuwa ni siku muhimu sana kwa wananchi.
Ni haki yako hiyo.
Tena nitumie fursa hii kuwapa salamu. Wananchi, huo ni mchezo muhimu vibaya mno. Mnachotakiwa kitu cha kwanza cha kufanya, mkate tiketi, mjitokeze kwa wingi uwanjani, ikiwezekana tieni bleach, mkamsapoti timu yenu. Yanga hii ni mechi muhimu sana mwanangu kwao.
Mechi ya maamuzi.
Mechi ya maamuzi afu ni mechi ngumu.
Hapo hapo nyumbani.
Ina maana Yanga akitoboa hizi pointi 8 ana advantage, anatafuta suru moja tu. Na akimua Belouizdad, Yanga ameenda.
Unaona uhai huo upo?
Yanga ana quality ya kumfunga Belouizdad. Anayo.
Alikula tatu kule kwake.
Mechi ya kisasi.
Mechi ya
Sasa wewe niambie, Belouizdad alimuua 3, lakini mashuti on target kapiga Yanga. Haya. Nini ile wanaita amemiliki yeye mpira. Ball position anaongoza yeye. Kila kitu amewazidi, lakini alichowazidiwa wenyewe alifungwa tu. Kwa ina maana hii itakuwa ni mechi ngumu na mechi ya kisasi. Na Belouizdad kwa Mkapa hawezi kutoka.
Belouizdad.
Kwa Mkapa hawezi kutoka. Na mimi nitakuwepo.
Na wewe?
Nitakuwepo.
Na bridge litapakwa.
Bridge hela sina wanangu. Naitamani kweli yani. Naitamani sana ile bridge.
Pendeza sana.
Vibaya mno. Yaani tena ningeandika hata hapa Pacome. Yaani nikipaka bleach naandika. Yaani ule muonekano wa kistar sana mwanangu.
Unaonekana?
Wakishua. Yaani we ukinyoa kwa bleach we tajiri. So mnyoa bukujelo ule. Yaani ile bleach na kunyoa kaambia labda 80,000, 60,000, 70,000 bleach na kunyoa. Kwa sababu kwa hizi nywele zangu zikapakwa hata mara 6 hadi iwe kama vile.
Sasa tunakupaka hata chokaa Mchome.
Ndio hivyo. Pacome Day Mchome nitakuwepo. Lazima.
Mapema kabisa.
Vibaya mno. Tena nasema hivi, wananchi mimi nitakuwepo.
Pacome Day.
Itakuwa ni siku moja ya burudani moja mbaya kwa sababu itakuwa Jumamosi I think.
Nadhani itakuwa Ijumaa fulani. Weekend.
Kama sio Jumaa, itakuwa weekend nice. Yaani ikiwepo pale, oh my God. Mchome niko pale afu mara Pacome kati ya msumari na inuko na shangilia Pacome. La sana.
Na jezi yako ya
Kwani ni shida jezi? Jezi sio shida. Yaani ile Pacome Day, I think walichokibuni Yanga ni kitu sahihi.
Kwa nini?
Kwanza inamtia motivation. Unajua sisi tulijaribu unajua kwa na Pacome Day sisi tukaweka mgeni rasmi Kibudi na tukala 5.
Kibu.
Mgeni rasmi, siku ya mgeni rasmi tukala chuma 5.
Kandaji kakani.
Kandaji akakandwa chuma 5. Kwa Yanga kwanza walivyoanza hizi day day hajawahi kupoteza. Siku ya GSM Day walishinda. Haya, wakaja siku ya Aziz Ki Day, Ki Day wakashinda. Kwa I believe hata hii Pacome Day watashinda. Watashinda kabisa. Yaani mwanangu sikia, wanashinda Yanga, wana kikosi.
Wanapita.
Yaani mwanangu, yani swala naliongea linanitouch sana moyo wangu.
Kwa nini Mchome yani wanasema una uhakika zaidi na kikosi cha Yanga kuliko cha Simba?
Sasa tufunga goli 5.
Tano zinatembea.
Sikiliza nakutajia. Alitulisha chuma 5, akamua Azam, akamua KMC. Ushanielewa? Haya, tunakuja sisi tuliofungwa 5. Aha, KMC nyau. Azam nyau. Kwa nini usiwe na uhakika na hicho kikosi? Wakati sisi tutoka nao suluhu, yeye kawaua goli za kutosha.
Za kutosha.
Yaani goli za kumwagika. JKT aliyeuawa 5, sisi tumemfunga goli 1.
La mbinde sana.
La mbinde tena tunashikilia, tushazimia tunataka kuzipasua.
Mnajidondosha tu JKT watu wanasema.
Yani watu wanajidondosha jema JKT. Kwa lazima neno
Kwanza umeona ile reaction ya kocha kwenye michezo kama miwili hivi. Kocha kama na mind fulani hivi, anaona kama maelekezo ambayo anatoa kwenye uwanja wa mazoezi ya wachezaji hawatimizi.
nimwambie tu kocha Benchika, huwezi kumfundisha mawindo mapya mbwa mzee. Mbwa mzee huwezi kumfundisha mawindo mapya. Kama anaitwa kwa mlunzi, ukimpa jina Haji. Wale wachezaji wa Simba tayari umri umeenda. Benchika ingia kwenye mfumo wao wanaotaka wenyewe wacheze. Ukija na mifumo yako, timu itaendelea kufanya vibaya hadi dakika ya mwisho.
Kwani huoni mabadiliko?
Yako wapi?
Kikosi cha Robertinho na
Bora hata Robertinho timu ilikuwa inakaa nyuma ya mstari inashinda.
Acha.
Timu ya Robertinho imeshinda hadi goli 7. Hey.
Kwa bora mwenda zake.
Mwenda zake alikuwa anakaa hueni kidogo yule babu. Alikuwa anawaambia jamani, hii timu usipokaa nyuma ya mstari mnapasuka. Haya, wamemfukuza wameta Benchika. Sawa? Lakini vile vile mwendo mgumu.
Bado kitu hakijapata.
Bado wachezaji wamechoka. Onana yuko wapi? Onana haijulikani alipo. Wachezaji yani hivyo, yani bongo bana, mpira wa Simba wanatuchanganya.
Bongo yuko wapi?
Boko yule hataki kaa benchi aitwa athiri kitu. Haya, winga wetu, winga Tereza, Su hayupo.
Uliuliza jibu lako, hamna jibu.
Si hamna tale nijibu Onana yuko wapi. Kwa by the way kwamba tujipange na msimu ujao. Msimu huu tushaumaliza mwendo.
Kwa kumalizia kabisa, shambuliaji Gwede, watu wanasema kama wamepigwa hivi yani.
Yanga walivyokosa striker before alivyokuja Gamondi, unajua Nabi alivyoondoka, alivyoingia Gamondi, Nabi na ndo Mayele kipindi ameondoka, si ndio? Kwa hiyo walichokifanya Yanga, Gamondi alitengeneza viungo kuja kuwa wafungaji kwa sababu tutakuwa wana striker. Unaelewa vizuri? Ndio maana unaona Aziz Ki ana goli nyingi, Maxi, ushanielewa? Anakuja muda, anakuja anapanda naye ana goli za kutosha. Ushanielewa vizuri? Pacome anafunga. Kwa sababu gani? Waliandaa hayo mazingira. Yanga striker sio tatizo kwao. Wafungaji wa Yanga ni viungo. Ushanielewa? Na I believe kupitia viungo wao Yanga anachukua ubingwa na Gwede hivyo hivyo, hata kama anasema anarukaruka, sio ana mikimbio ya minyato, hivyo hivyo anachukua ubingwa na hivyo hivyo anaingia robo finali.
Yanga hii kundi lile lilivyo gumu
Kabisa. Kundi la kifo, lakini Yanga anatoka. Na waamini sana wananchi, wanajitihada, wanajituma. Yanga ndio ina beki bora nchi hii. Yanga ndio yenye forward, yani yenye kiungo bora. Yanga ndio timu yenye golikipa bora. Unajua Diarra anacheza namba 3 pale.
anacheza,
Anacheza nafasi ya golikipa, anacheza nafasi ya namba 5 na 6.
acha mchoro.
Diarra akiwepo anapandisha mashambulizi. Haya, Diarra pia anacheza nafasi ya maelekezo. Anacheza na anatoa maelekezo, weka pale, weka pale, weka pale, ushanielewa?
Kurejea kwa Aziz Ki pamoja na Diarra kumeongeza kitu kikubwa katika kikosi cha Yanga.
Baya mno. Diarra namba 4 ile anaikava vizuri na namba yake ya ukipa anaikava. Unajua Diarra wanamfungaga magoli yale ya kuning'iniza kwa sababu anakuwa yuko namba 4. Hayupo golini. Kwa hiyo sasa Djigui Diarra ukiwa naye katika kikosi chako, maana ni mchezaji ambaye anacheza namba 2, anakaba na anacheza.
Neno lako la mwisho
Neno langu la mwisho kwa wananchi, tukaujaze uwanja wa Mkapa, Boss Daddy anakufa.
Pacome Day,
Pacome Day tutie vibleach. Etie bleach.
na neno lako kwa wanamsimbazi wenzako,
Wanamsimbazi wenzangu bana, tukubaliane na ukweli. Timu yetu bado tunajitafuta, kocha tunaye, wachezaji hatuna. Tujipe muda na tuwe wavumilivu, kila kitu kitawezekana.
Fred Michael Mali ile.
Mali ya mchongo.
Shukrani.
Haina mbaya kaka.